Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu. Ni mimi mtumishi Petro Elfas Lembalai. Siku ya leo tutakuwa pamoja tena. Siku ya leo tuna somo zuri sana ambalo Roho Mtakatifu ametupa, na somo letu linasema Mungu akuepushe na watu ambao ni mwiba na kukupa watu sahihi. Mungu akuepushe na watu ambao ni mwiba na kukupa watu sahihi. Pendwa katika Bwana, ndani ya siku hizi tumekuwa tukiishi maisha ambayo wakati mwingine yana vita, wakati mwingine yana magumu, wakati mwingine yana aibu kwa sababu ya watu ambao ni mwiba. Kuna watu ambao ni kama mwiba, na hawa watu ambao ni kama mwiba huwa wanakusema vibaya hata kama haujafanya ubaya wote. Huwa wanaweza kukusingizia hata kama haujakosea chochote. Watu ambao ni mwiba watakufanyia hila za kila namna, ikiwezekana ushushwe cheo kazini, ikiwezekana biashara yako iharibike, ikiwezekana usipate wateja tena kwenye biashara yako, au watakusema vibaya ili usiingie kwenye ndoa, usiolewe, au muwe na mafarakano kwenye ndoa yenu. Watu ambao ni mwiba ni hatari sana, ni hatari sana. Sasa badala ya kuwa na watu ambao ni mwiba, ambao shetani huwa ndo anawainua na kuwaleta kwenye maisha yetu ili watuumize, Mungu akupe watu ambao ni sahihi kwa ajili ya maisha yako. Mungu akupe watu ambao ni sahihi. Biblia kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ukiwa wa thamani machoni pa Bwana, Bwana akakupenda, Bwana akakuheshimu, anachokifanya ni kuinua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Na ni maombi yangu kwa Bwana siku ya leo, Bwana akuinulie watu sahihi kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Bwana akuinulie watu sahihi wa kukusaidia kwenye biashara. Bwana akuinulie watu sahihi wa kukusaidia kwenye kazi yako. Bwana akuinulie watu sahihi wa kukusemea maneno mazuri kwenye nafasi yako kazini. Bwana akuinulie watu sahihi ambao watakusemea mema, ambao watakutamkia mema. Mungu akuinulie watu sahihi ambao hata pale unaposemwa vibaya watakusema vizuri. Mungu akuinulie watu sahihi ambao watakutambulisha ili utambulike, uvuke mahali au upate kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akupe watu sahihi. Bwana akuinulie watu sahihi. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Wewe Bwana anakupenda. Wewe Bwana amekuheshimu, na kwa sababu hiyo atakupa watu sahihi. Usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea mbele. Mungu anakupenda, wewe ni wa thamani sana. Amen.